Ni Jumatatu nyingine ni kukaribisha katika kipindi maalumu ambacho kinazungumzia watu mbalimbali maarufu duniani ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wameacha alama katika vile vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Na leo tunamzungumzia rais wa 44 wa Marekani kuanzia mwaka 2009 hadi 2017, ambaye pia alikuwa rais wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika katika historia ya nchi ya Marekani. Huyu si mwingine bali ni Barack Hussein Obama aliyezaliwa Agasti 4 mwaka 1961 huko Honolulu, Hawaii, ambalo ni jimbo la kisiwa la nchini Marekani katika bahari ya Pacific. Mnamo mwaka 1983 alihitimu chuo kikuu cha Columbia shahada ya sanaa na sayansi ya siasa na baadaye akafanya kazi kama mratibu wa jamii huko Chicago. Mwaka 1988 alifuzu katika masomo ya sheria kutoka katika kitivo cha masomo ya sheria kwenye chuo kikuu cha Harvard ambako alikuwa rais wa jarida la Harvard Law Review. Alikuwa wakili wa haki za kiraia na msomi akifundisha sheria ya kikatiba katika shule ya sheria ya chuo kikuu cha Chicago kutoka mwaka 1992 hadi 2004. Pia aliingia katika siasa za uchaguzi. Obama aliwakilisha wilaya 13 katika seneti ya Illinois kutoka mwaka 1997 hadi 2004. Alitangaza kusimama kuchaguliwa kama rais wa Marekani mwezi Februari mwaka 2007 baada ya kampeni kali katika uteuzi wa chama cha Democratic Party dhidi ya Hillary Clinton aliyeteuliwa kama mgombea urais katika tiketi ya chama hicho. Katika uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka 2008 alimshinda John McCain aliyekuwa ameteuliwa na chama cha Republican Party na kuapishwa kama rais tarehe 20 Januari 2009. Mwaka huo huo 2009, Obama alitajwa kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka huo, uamuzi ambao ulizua shutuma na kusifiwa. Hatua zake za muhula wa kwanza zilishughulikia msukosuko wa kifedha duniani na kujumuisha kichocheo kikuu cha kuongoza uchumi katika kujikwamua kutoka kwa mdororo mkuu wa uchumi. Obama alianzisha mtindo wa kukabiliana na uasi wa George Bush na kupanua mashambulizi ya anga na kutumia vikosi maalum ambavyo pia katika uvamizi wake ulifanikiwa kumuua Osama bin Laden ambaye alihusika na mashambulizi ya Septemba 11. Pia aliamuru ushiriki wa kijeshi nchini Libya ili kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa la mwaka 1973 lililochangia kupinduliwa kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Muammar Gaddafi. Obama alimshinda mpinzani wa chama cha Republican Mitt Romney katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2012. Katika muhula wake wa pili, Obama alichukua hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, akitia saini makubaliano makubwa ya kimataifa ya hali ya hewa na agizo kuu la kupunguza utoaji wa hewa ukaa. Obama pia alisimamia utekelezaji wa sheria ya huduma ya bei nafuu na sheria zingine zilizopitishwa katika muhula wake wa kwanza. Alijadili makubaliano ya nyuklia ya Iran na kurejesha uhusiano wa kawaida na Cuba. Idadi ya wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan ilipungua wakati wa muhula wake wa pili kama rais, ingawa wanajeshi wa Marekani walisalia nchini humo katika kipindi chote cha urais wake. Obama aliondoka madarakani Januari 20 mwaka 2017 na kwa sasa anaendelea kuishi Washington DC. Wanahistoria na wanasayansi wa siasa wanamuweka miongoni mwa ngazi ya juu katika safu za kihistoria za marais wa Marekani. Maktaba yake ya urais katika upande wa kusini mwa Chicago ilianza kujengwa mwaka 2021. Tangu aondoke madarakani, Obama ameendelea kuwa shupavu kisiasa, akiwafanyia kampeni wagombea wengine kwenye chaguzi mbalimbali za Marekani, ikiwa ni pamoja na kuwania urais kwa mafanikio kwa Joe Biden mwaka 2020. Nje ya siasa, Obama amechapisha vitabu vitatu ambavyo ni Ndoto kutoka kwa Baba Yangu cha mwaka 1995, Audacity of Hope cha mwaka 2006 na Nchi ya Ahadi cha mwaka 2020. Kuhusiana na asili yake, Barack Obama ni kutoka Kenya.
Kwa kuwa baba yake alikuwa ni Mjaluo wa Kenya aliyefariki dunia mwaka 1982. Mzee Obama alitoka mkoa wa Nyanza nchini Kenya akaenda Marekani masomoni na kukutana na mama yake Ann Dunham aliyekuwa Marekani kutoka jimbo la Kansas ambaye pia alifariki dunia mwaka 1995. Wazazi wake walioana wakati ambapo ndoa kati ya watu weupe na weusi bado ilikuwa marufuku katika sehemu za kusini za Marekani, lakini kwa bahati mbaya ndoa hiyo haikudumu kwa muda mrefu, kwani wazazi wake waliachana mara baada ya miaka 2 tu ya ndoa yao, na Barack alibaki akiishi na mama yake mzazi. Barack akiwa na umri wa miaka 6, mama yake aliolewa tena na mwanafunzi kutoka Indonesia. Hivyo Barack aliishi Jakarta hadi mwaka 1971 aliporudi Marekani na kukaa na babu yake huko Hawaii hadi alipomaliza shule ya sekondari. Mnamo Juni 1989, Barack Obama alikutana na Michelle Robinson alipokuwa ameajiriwa huko Sydney, Austin, ambapo Michelle aliteuliwa kwa muda wa miezi 3 kama mshauri wa Obama katika kampuni hiyo, na alijiunga naye katika hafla kadhaa za kijamii za kikundi, lakini akakataa maombi yake ya awali hadi sasa. Walianzisha mahusiano na baada ya mwaka 1991 walichumbiana rasmi na hadi kufikia Oktoba 3 mwaka 92 wakaamua kufunga ndoa. Na wawili hao wamebahatika kupata watoto wawili ambao ni Malia Ann aliyezaliwa mwaka 1998 na mtoto wao wa pili ni Sasha ambaye amezaliwa mwaka 2001. Kuhusiana na dini, Barack Obama ni Mkristo wa Kiprotestanti ambaye maoni yake ya kidini yalikuwa katika maisha yake ya utu uzima, na hayo ameyathibitisha katika kitabu chake cha The Audacity of Hope kwamba hakulelewa katika nyumba ya kidini. Mtazamaji wa Kaje TV Online, hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia kila siku na kila siku ya Jumatatu, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi Jumatatu nyingine, mimi ni Zainabu Mtima.